Wasallam, na mchinjo au mfumo ni ule ule wa vitabu vyao vinavyozungumza. Kisha wewe sasa kama mu'min na muslim mwenye akili yako utapima jambo ambalo lina kufr na shirk, hili kweli liko katika dini, basi endelea nalo. Baada ya kuona kwamba hakuna, ukomeke nalo, kwa sababu ukiendelea nalo baada ya uwazi huu ambao tutaueleza, ni kutangaza wazi kwamba mimi kila mwaka naenda kwenye sherehe ambayo ya kumkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, ni maarufu kwa kila Muislamu ya kwamba a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, jambo kubwa na jambo la kwanza aliloliamrisha Mwenyezi Mungu ni jambo la tauhid. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu, na jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza na akalikemea, ashirku, ni shirki. Mawili haya Waislamu, tauhid na shirki, Mungu akayakusanya pamoja katika aya 36 Suratun Nahli. Mungu akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumemtumiliza na tumetumiliza katika kila umma mjumbe. Malengo ani'budullaha, ili watu wamwabudu Mungu mmoja peke yake, wajtanibu taghut, wajiepushe na kila ambacho kitaabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kusema ani'budullaha, hadha tauhid, mwabuduni Mungu mmoja peke yake, hii ni tauhid. Na kusema wajtanibu taghut, jiepusheni na kuabudu vingine asiyekuwa Mungu, hii ni shirki Waislamu. Kwa hiyo mambo mawili haya Waislamu watukufu, utakuta Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, da'wa yoyote ya nabii yoyote utakayemsoma kwenye Qur'an, asli yake mawili haya, ani'budullaha wajtanibu taghut. Soma suratu Hud. Mungu alipoanza kueleza visa vya manabii, kila nabii anapokwenda kwa umma wake neno lake asema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi kaumu zangu muabuduni Mola mmoja, Mola ambaye hana mola mwingine asiyekuwa yeye. Suratu Hud ifuate zile qasas za wale manabii. Ukija katika Shuara vile vile, wa ila kadhabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun. Utakuta yote haya wanapewa nasaha kaumu hawa kwa jambo moja, ani'budullaha wajtanibu taghut. Mtizame Ibrahim, hawataki kusoma Qur'ani, Qur'ani yao ya kusomea hitima tu, ndio maana kwa hawaelewi malengo ya Qur'an. Mtizame Nabii Yaqub alayhi salam, mpaka sakaratul mauti imemfikia. Mwenyezi Mungu asema am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub al-maut, alisemaje? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, mutamwabudu nani baada ya mimi baba yenu kuondoka? Watoto wakasema na'budu ilahaka, tumwabudu Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, tilka ummatun qad khalat. Suratul Baqara. Nabii Yaqub alayhi salam mpaka kutolewa kwake roho ana hamu kujua mwelekeo wa watoto wake utakuwa ni mwelekeo gani katika akida yao hapa duniani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja naye kazi ikawa ni hiyo hiyo, awaambia watu muabuduni Mungu mmoja peke yake. Akapata yale ya kupata na akateseka kiasi cha kuteseka, lakini Mwenyezi Mungu akampa nusra mpaka akaifikisha dini hii ya Kiislamu ambayo sisi leo twaichezea na twaleta kufuru katika mambo ambayo hayana msingi wowote katika dini hii ya Kiislamu. Mtume alisema katika hadithi, katika pupa lake la kupigania tauhidi na shirki iwe mbali, Atuambia sisi umma wake, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni mambo saba yanayoangamiza. Jambo la kwanza Mtume akasema ashirku billahi, ni kumshirikisha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha asema maradhi aliyoondoka nayo Mtume, neno lake kila wakati, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Mungu amewalani Mayahudi na Manasara, wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti na ni sehemu ya kufanyia ibada. Kunatolewa tahadhari kwa yale aliyoyasema Mtume. Ibn Hajar asema kama kwamba Mtume alihisi yeye ni mwenye kuondoka kwa maradhi haya aliyokuwa nayo, akatoa tahadhari kwa yoyote yule ambaye atasimama kuyafanya mambo ambayo ni ya Kiyahudi na Kinasara, kuabudu watu waliokufa. Kwa hiyo Mtume mpaka kutoka kwake duniani atahadharisha watu shirki, na akamuomba Mungu, la taj'al qabri wathanan yu'bad, usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu dua ya mtume wake, kukaekwa ulinzi wa kisawa sawa. Mbona hawaendi hao wenye kuabudu makaburi? Hawaendi kule Maka, Madina pale kwenye kaburi la mtume, kisha wakafanya zile kufuru zao wanazozifanya hapa? Wajua wazi hakuna wakati huo watu wataka kumpwekesha Mungu mmoja. Mnaleta mambo ya shirki hapa nyinyi. Na ukitaka baraka za kaburi la mtume utapata baraka za makonde. Utakula makonde na maskari, kisha waambiwa haya, panda ndege kwenu, rudi Kenya huko kwenye ushirikina, sio hapa. Kwa hiyo ukija hapa usitolee watu salamu, mtume awasalimia, sema sikuwahi nilikula makonde ya kisawa sawa. Ushirikina tutaufanya hapa tu sisi. Kaburi la mtume likekewa ulinzi. Kwa nini? Ni dua aliyoiomba mtume wakati yuafa aliposema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Mwenyezi Mungu akajibisha, ulinzi ukawekwa. Waislamu, hii ni tarehe au nubdha ndogo tu ya masala ya tauhidi na shirki. Kwa hiyo limesimama lile lile alitakalo Mungu ya kwamba tauhidi ndiyo iwe juu, shirki iwe chini, mpaka mtume wake kutoka duniani. Lakini la kusikitisha, kupatikane watu ambao wadai wao ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wampenda, haielezeki mapenzi yetu kwake yeye sisi. Sikilizeni wanavyozungumza haya maneno hawa watu, ndio mkitoka leo mjue kwamba hakuna mapenzi ya aina yoyote. Na nilizungumza ya kwamba malengo ya hizi khutba ni wewe usielewa tafsiri ya hizi kalimat na ibarat ambazo zimeenea. Wewe ambao usielewa, sikiliza hizi, kisha ukiwa nyumbani amua sasa utakwenda au utakaa uache kuenda. Lakini kama viongozi wao tafsiri hizi wanazijua na hizi vilma wavijua kwamba ni vilma va kufru, lakini ikawa bado waendelea nao. Hawa wanaompenda mtume, Ijumaa iliyopita tuliona kwanza iftira. Iftira. Mtume alipobebwa mbuzi walisema Kiarabu, kondoo akasema Kiarabu, simba na kina chui wakapeana bishara. Wa Kenya akampa bishara chui wa Tanzania kwamba kumebebwa kiumbe bora kabisa. Sijui usiku wa kwanza mimba ya Mama Amina, mwezi wa kwanza alijiliwa na Adam, kisha mwezi wa pili akajiliwa na Idrisi, kisha akaja maneno maviti. Maneno gani unazungumza hayo wewe tena mbele ya hadhara, alafu mnasema nyinyi mnampenda mtume? Sasa huo ni ukanda uliopita. Sikiliza ukanda mwingine, mambo ya kutia uchungu Waislamu hawa. Lakini sasa sisi kama nilivyowaambia katika khutba zangu, anayechefua Uislamu sisi wasikilizaji, huu ndiye mwema. Ndio dunia ilivyo hivi sasa. Anayechefua Uislamu sisi ndiye mwema na ndiye kipenzi chetu. Atakayetoa sauti Kurekebisha uchafu unaochafuliwa, huu ndiye analeta tabu katika umma. Lakini sisi kama tulivyosema, hatuangalii nyuso za watu na tuangalii radhi za watu, tuangalia radhi za Mungu wa watu. Afadhali aridhike Mungu wa watu, wakasirike watu potelea mbali, kuliko waridhike watu wakasirike Mungu wa watu. Katika Barzanji, hatujasema Fathul Bari hapa, wala hatujasema Arkanul Islam ya Bin Baz, wala hatujasema kitabu chochote cha shekhe ambaye ni wetu wa kisunna. Maana kutasema ametaja mashekhe wa Barzanji inaosomwa kwenye maulidi. Sikilize asemaje, safha 300. Alafu uzuri, Mungu awajaze kheri walimu wetu na awaweke pema waliokufa. Tunazungumza kwa ushahidi. Fungua Barzanji unasoma maulidi, safha ya 3 mstari wa 3. Yasemaje? Asema assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahi ya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Msema ha, Barzanji ya maulidi na tari limepamba moto, ndio maneno mnayoyazungumza haya. Assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya mahi ya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Ni hapo tu? Hapana. Safha ya 4 mstari wa kwanza, assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya jali alkurubi, ewe mwenye kuondosha matatizo ya watu. Muhammad aondosha matatizo ya watu, kisha nyinyi mnadai mnampenda Muhammad. Amani juu yako Muhammad, ewe mwenye kuondosha matatizo ya watu. Anayeondosha matatizo ni Muhammad, anayeondosha balaa na shida ni Muhammad. Iqra qawla Allah ta'ala, amman yujibu almudtarra idha daa, nani anayemjibisha mwenye matatizo anapoombwa? Wayakshifu sua, na nani anayeondosha matatizo? Aya mwisho asema a ilahun ma'allahi, pana Mungu pamoja na mimi Allah anayefanya hivyo. Qalilan ma tadhakkarun. Hizi ni aya kwenye Qur'ani. Qur'ani imetangaza wazi, alhamdulillah, anayeondosha matatizo huwa Allahu wa laysa Muhammad. Lakini sikilizeni wapenzi wa mtume mlioko hapa, assalamu alayka, amani juu yako Muhammad, ya jali alkurubi, ewe mwenye kuondosha matatizo ya watu. Ni hapo? Hapana. Safha 140 na sikufungua Barzanji. Ha? Fungua Barzanji uangalie hizi kalimati ziko hakuna. Safha 141 yasema walau lahu, lau si Muhammad. Maneno ya kufru haya. Walau lahu, lau si Muhammad, ma kana al-Khalilu wa Adamu, asingekuwa Ibrahim wala Adam, wa Musa wala Musa asingekuweko, wa Isa wala Isa asingekuweko, bal wa mulku Suleimanu, hata ufalme wa Suleimanu usingekuweko lau si wewe Muhammad. Barzanji, narudia Barzanji mutoke hapa mujue hii tuna tafsiri ni Barzanji, na inasomwa katika maulidi ya wale ambao wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ani mapenzi hizi ni kufru nyinyi mnazungumza, tena mnazungumza kufru katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, safha 121 mstari wa kwanza asema anta lirrusuli khitamun anta lilmaula shakurun abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru fika ya Muhammad. Kwako wewe Muhammad, qad ahsantu dhanni, dhana zangu nimezifanya nzuri kwako, ya Bashiru ya Nadhir, ewe Bashir ewe Nadhir. Bashir Nadhir ni Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kwa hiyo tunamwambia Mtume Muhammad, dhana zetu kwako zimekuwa mzuri, ewe Bashiri ewe Nadhiri. Tunataka nini? Faaghithni wa ajirni. Subhanallah, tupe msaada Muhammad na utuokoe. Ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Soma neno la Mungu Suratul Muminun, qul man biyadihi malakutu kulli shay. Muhammad, waulize nani ambaye ufalme wa kila kitu uko mikononi mwake.
Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, na yeye ndiye mwenye kulinda wala hakilindwi chochote kinyume na yeye. Subhana, sikiliza Qur'ani Waislamu. Kusema wala yujaru alayhi, Ibn Ashur katika tafsiri yake asema la yastati'u ahadun an yamna'a ahadan min iqabillah, hawezi yoyote kumuondosha yoyote na kumpinga yoyote na kumsaidia yoyote na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tayari ashaandikiwa yeye wa wapi, yeye wa adhabu. Hakuna mwenye kibali kama hicho. Lakini sikiliza aya, kisha tutasema watasema twatukanwa siku hizi, tufananishwa na makafiri. Hizi aya ilikuwa Mwenyezi Mungu ambaye Mtume Muhammad waambie makafiri, nani ambaye mikononi mwake pana ufalme na yeye ndiye mwenye kulinda wala hakilindi chochote kinyume na yeye. Mwenyezi Mungu asema sayakuluna, hao makafiri hao, sayakuluna, watasema, sayakuluna lillah, watasema vote mvana mwenye. Makafiri hamuoni haya nyinyi? Makafiri waatarif kwamba anayemuokoa mtu na anayemlinda mtu nani? Mwashindwa kuelewa nyinyi wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi wapenzi eti nyinyi ndio mtakiwa muwe mstari wa kwanza kwenye kuelewa kitabu alichoteremshiwa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safha 153. Hii kionjo tu hii. Hii kama vitu vitano, visita, vinne, nkionjo. Kwa sababu kama nkutafsiriwa Barzanji mwezi mzima kuemeza hapa mlango wa kwanza, alafu mshike kito kwa uzuri. Safha 153 asema laulahu, lau si Muhammad, lam tukhraji dunya min aladami, hii dunia isingeletwa baada ya kuwa imekosekana. Dunia ilikuwa hakuna, Mungu akaileta, sawa? Kwa hiyo sababu ya kuletwa dunia si Mungu kwamba ndo alitaka kuleta dunia na kuambia malaika inni jailun fil ardi, si Mungu. Sababu dhalika Muhammad, laulahu, lau si Muhammad. Mimi nitakauliza maswali tu, alaysa hadha kufru?